Fuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Katika mzunguko wa pili, mechi ya pili Young Africans inacheza, tumeshuhudia kuona baadhi ya maingizo mapya ambayo yameingia katika kikosi hicho na kuweza kuwafahamu au kuweza kuwadadavua kiundani zaidi ni namna gani wanacheza, wana ubora gani na wana faida gani katika kikosi hicho. Je, wameongeza kitu gani katika kikosi cha Young Africans? Na hapo ndipo kitu ambacho unaweza ukakiona kwa namna moja ama nyingine kila baada ya siku inavyozidi kwenda au kila baada ya mechi, kuna kitu ambacho nakiona katika klabu ya Young Africans. Kwanza, kitu cha kwanza ni performance yao. Kiufupi performance ya Young Africans kutoka mechi ya kwanza na Kagera Sugar na hii mechi ya pili na Dodoma Jiji, kuna improvements ambayo imeonyeshwa na wachezaji wa Young Africans kwamba sasa kumbe tunaingia katika ligi ya NBC Tanzania Bara ambao ni ligi namba 5 barani Afrika, kwa hiyo haitaki masiara mengi. Lakini kitu cha pili ambacho ninachokuja kukiona ni kwa mshambuliaji wa Young Africans. Huyu ni mshambuliaji mpya Joseph Guede. Huyu Joseph Guede ndani ya michezo miwili hakubahatika kupata bao la aina yoyote, lakini tunaangalia namna gani ambavyo anacheza, ni namna gani ambayo anapata mawasiliano na wenzie, ni namna gani ambayo ana create zile nafasi, na namna gani yeye ambayo anajiposition katika position nzuri ili aweze kupata goli. Kiuhalisia ndani ya mechi mbili bado ni mchezaji mzuri, sio kama yule aliyeondoka. Huyu kidogo kuna kitu anatuonyesha. Kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye anaonekanika ni mzuri katika mipira ya juu. Hilo swala katika mechi zote mbili nimeligundua, kwa sababu anaonekanika anapiga vizuri vichwa, lakini target nzuri ndo bado haijawa, au walinda mlango wamekuwa na timing nzuri zaidi kuliko timing ya kwake yeye. Kwa sababu ukiangalia mechi ya Kagera Sugar, ali diving mipira ya juu, alipiga header lakini haikuwa vipimo sahihi. Let's say mechi ya jana dhidi ya Dodoma Jiji pia aliweza kufanya hivyo na ali diving header nzuri mno, lakini golikipa alijitoa sadaka na kuweza kuokoa ule mpira dakika za mwanzoni. Lakini pia anaonekanika ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kustiki katika box, na pia akiona kwenye box mambo hayaji anaanza kubadilika sasa kutokana na uchezaji wa wenzie, anaweza akaenda pembeni kidogo akarudi nyuma kidogo, ana uwezo wa kuja hadi katikati ya mstari akachukua mipira akatoa pasi na akaomba space kwa ajili ya kupewa mpira. Hicho pia nimemwona anacho kama mchezaji mzuri. Lakini pia kitu kingine ambacho Joseph Guede anacho, ni mchezaji ambaye mwepesi mno. Yaani japo na mwili wake unaona na mwili ana height ndefu, lakini ni mchezaji mwepesi mno. Ukija kuangalia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuficha mpira kwanza, akituliza mpira ana nguvu ya kuweza kuuficha bila beki kuuchukua. So kwa hiyo Yanga wakielewana vizuri na huyu jamaa, yani ana uwezo wa kutuliza mipira na akatoa pasi na akapewa assist akaweza kufanya zaidi ya haya ambayo tunayazungumza, kwa sababu pia ni striker ambaye sio mchoyo. Akiwa na mpira basi yupo haraka kutoa pasi na yeye anaomba space, lakini kikubwa ni zidi kumpa muda. Furaha ipo. Naamini kwa wanayanga kwa ujumla furaha atawapa kwa namna ambavyo yeye anavyocheza na mastriker wa Yanga pale walivyo. Ndio maana hata ukiona katika mechi ile ya jana, kocha Miguel Gamondi ameweza kumpa dakika 90. Kwa nini asingempa dakika 60 70? Alimpa dakika 90 kwa sababu kuna kitu cha ziada ambacho amekionyesha Joseph Guede, na ndio maana hata kocha Gamondi ameweza kumpa dakika 90. Kama uliona aliweza kutoka Musonda aliingia Mzize, lakini ukija kuangalia kwa nini asingetoka Joseph Guede akaingia Mzize, kuna kitu ambacho mwalimu amekiona kwa Joseph Guede, ndio maana alimwacha acheze dakika 90 japo hana muda mrefu na timu ya Young Africans. So kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.